أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'd. Ndugu Waislamu, nawakaribisha tena katika mwendelezo wa darasa yetu ya herufi za Qur'an kwa njia ya Braille. Kabla ya yote niwaamkue kwa maamkizi matukufu ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kama mnavyofahamu, tuliishia katika herufi ya kaf katika somo lililopita. Leo insha Allah tunaanzia katika herufi ya lam mpaka na kumalizia insha Allah. Fuatilia na jiunge nami insha Allah kwa umakini kabisa ili upate kufaidika. Herufi tunayoanza nayo leo ni herufi ya lam. Lam kwa mfumo wa Braille ni dot 1 2 3 au dot 1 2 3. Kwa mfumo wa kisekula hii ni L L, but kwa mfumo wa Kiarabu au mfumo wa Qur'an hii ni herufi ya lam, kwa sababu baada ya kaf ni lam. Kisha baada ya lam tunaenda katika herufi inayofuata ambayo ni mim. Mim ni dot 1 2 4 1 3 4. Hii kwa mfumo wa kisekula ni M, lakini katika mfumo wetu wa herufi za Kiarabu hii ni mim. Kisha baada ya mim tunaingia katika herufi ya nun. Nun kwa mfumo wa kisekula ni dot 1 3 4 5 ambayo ni N, lakini kwa mfumo wa Kiarabu, kwa herufi za Kiarabu ni nun. Kisha katika mpangilio wa herufi za Kiarabu kwa njia ya Braille, baada ya nun tunakwenda moja kwa moja katika ha, lakini katika mfumo wanaoona baada ya nun ni wau, lakini katika mfumo wa Braille baada ya nun ni ha ambayo ni dot 1 2 5. Kwa mfumo wa kisekula dot 1 2 5 ni H, lakini katika mfumo wa Kiarabu hii ni ha ha. Kisha baada ya ha ndiyo tunafuata katika wau. Wau kwa mfumo wa kisekula ni dot 2 3 4 5 ambao ni W W, lakini katika mfumo wa herufi za Kiarabu ni wau. Kisha baada ya wau tunakuja moja kwa moja katika ya. Ya ni dot 2 4 dot 2 4. Kisha baada ya ya tunakuja katika herufi inayoitwa ha, alif makusura. Insha Allah hapo mbeleni mtakuja kufahamu kazi ya herufi hii ya alif makusura, lakini niwafahamishe tu ili mpate kuelewa. Alif makusura ni dot 1 3 5 ambao katika mfumo wa kisekula ni herufi ya O, ni herufi ya O. Kisha baada ya hapo tunakuja katika taa marbuta. Taa marbuta pia hii insha Allah hapo mbeleni mtakuja kuifahamu nini taa marbuta na nini kazi yake, lakini katika mfumo wa kisekula au katika mfumo wa Kiarabu pia ni dot 1 6. Katika mfumo wa kisekula dot 1 6 ni CH, lakini katika mfumo wa Kiarabu hii ni ta, hii ni ta. Kisha tunafuata katika lam alif. Lam alif ni dot 1 2 3 6, dot 1 2 36. Hii ni lam alif, lam alif. Kisha baada ya hapo tunakuja alif madda. Insha Allah nayo pia hii mtakuja kuifahamu hapo mbele kazi yake. Alif madda, alif madda ni dot 345, ambayo kwa mfumo wa secular ni AR, au kwa mfumo wa Kiswahili ni double A. Kisha baada ya alif madda tunakuja katika hamza. Hamza ni dot sita, ni dot sita. Kisha baada ya hapo tunafuata katika herufi ya alif hamza. Hii herufi ya alif hamza matumizi yake insha Allah tutakuja kufahamu pia hapo mbeleni insha Allah, lakini niwafahamishe tu alif hamza ni dot tatu nne, dot tatu nne, ambao katika mfumo wa kisekula ni ST, ST. Kisha tunafata wau hamza. Wau hamza katika mfumo wa kisekula ni dot 1 2 5 6 ambao ni OU, lakini katika mfumo wa Kiarabu hii ni wau hamza, wau hamza. Kisha tunapata ka herufi ya mwisho ni yau hamza. Yau hamza ni doti zake ni dot 1 3 4 5 6, ambao katika mfumo wa kisekula hii tunaita Y, Y, lakini katika mfumo wa Kiarabu hii ni yau hamza. Hapo ndipo mwisho wa somo letu insha Allah. Ndugu zangu, kama kuna yoyote ana swali, maoni, ushauri, basi sisi kutuandikia katika chaneli yetu hapo chini na kuacha komenti zake insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.